Tumerejea tena katika bajeti ya Wizara ya Kilimo inayogharimu takriban milioni 900 kwa mwaka wa fedha 2022-2023, takriban bilioni 150 sawa na asilimia 20 ya bajeti yote ya Wizara ya Kilimo imeelekezwa katika kutoa ruzuku kwa wakulima nchini Tanzania. Ruzuku hii imekuwa ikitolewa kwa utaratibu ambao umekuwa ukisimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini TFRA. Hata hivyo, kumeibuka changamoto kadhaa na hoja mbalimbali na maswali pia kutoka kwa wakulima ambayo yamekuwa yakihitaji majibu kutoka kwa mamlaka za serikali. Swala hili limekuwa likitolewa majibu kwa nyakati tofauti katika majukwaa mbalimbali, na hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizungumzia kuhusiana na suala la upatikanaji wa mbolea nchini, na kwa upande wake yeye watahadharisha wale watu ambao wanaficha mbolea hizi na wengine wakionekana kuzipeleka nje ya nchi. Ni miongoni mwa changamoto ambazo zinaonekana kusababisha uhaba wa mbolea hii ambayo inasambazwa kwa ruzuku kwa wananchi wa Tanzania. Hebu tujikumbushe kile ambacho alikizungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kabla ya kuendelea na mjadala huu.
Tunawasihi sana wananchi, mbolea hii duniani mwaka huu uzalishaji wake ni mdogo mno. Jitihada zilizofanywa na serikali yetu kupata mbolea angalau itutoshe Watanzania tuweze kuitumia kuzalisha mazao yetu, tumeipima na tumepata takwimu kutoka kwenu. Tumeanza kuona Watanzania wachache wasiokuwa na nia njema wanatorosha mbolea hii na kupeleka nchi jirani na kutuacha sisi wenyewe Watanzania tukiwa hatuna mbolea ya kutosha. Hili ni lazima tulisimamie sote, tuhakikishe mbolea iliyoko nchini iwe ni kwa ajili ya matumizi ya sisi wenyewe, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tunahitaji kuzalisha chakula kingi ili tuweze kututosha kwa chakula, kile ziada mfanye biashara, na mtafanikiwa tu kama mtatumia mbolea yote ambayo tumeinunua kuileta hapa.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza kuhusiana na wale watu ambao wanapeleka mbolea nje ya nchi ama wanaficha mbolea hiyo. Lakini utaratibu wa usambazaji wa mbolea hii na wenyewe pia umeibua hoja na mijadala pia, na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amezungumza kuhusiana na utaratibu huu, pengine utaratibu mpya ambao serikali inafikiria kuutumia katika kurahisisha ama kutatua changamoto zile ambazo zipo. Hebu tujikumbushe kile alichokisema Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Ukinunua mbolea unapokea kabisa message, si ndio? Kwamba fulani bin fulani umenunua mifuko mingapi? Miwili. Si ndio jamani? Maana yake ni kwamba tumetengeneza huu mfumo na huu ndio mwaka wa kwanza. Changamoto haziwezi kufanya nini? Kukosekana. Changamoto haziwezi kufanya nini? Kukosekana. Na tumeanza mwezi wa nane. Tumeanza mwezi wa nane. Wakulima mmeanza kununua mbolea labda mwezi wa 10. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto zipo. Hatua tunazochukua kama serikali, tumekubaliana na ofisi ya mkuu wa mkoa, na ndivyo ninavyofanya kote ninakopita. Wanatambua maeneo ambayo tunatakiwa kufungua vituo ili tuvisajili, ili tufanye nini? Na kuanzia msimu unaokuja mambo ya mbolea ya kupandia kuja wakati wa kupandia, hiyo biashara inakwisha. Tutataka maghala yote yawe na mbolea kipindi ambacho mnavuna na kuuza mahindi yenu, ili ukiuza mahindi unanunua kabisa mbolea yako ya msimu unaofanya nini, unaokuja, unaweka nyumbani. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Na mwaka huu, mwakani mtakapokuja kwenye vituo tutakavyofungua, hawatouza tena kwa kuskani kwa kutumia simu. Sijui tumeelewana jamani? Ndio. Watauza kwa kutumia mashine inaitwa POS. Inaitwa POS. Kwa kuwa umeshasajiliwa kule nyumbani na umeingizwa kwenye mfumo, ukifika wakati wa kununua kwenye zile POS kwenye hivyo vituo 1200, watachukua alama yako ya kidole. Watachukua alama yako ya na watakupiga kabisa picha. Sijui tumeelewana jamani? Huko mbele Mungu akitujalia, mpango wa serikali kila mkulima awe na kadi yake.
Katika hatua nyingine, Waziri Bashe ameagiza vituo vyote vya uuzaji wa mbolea kufungwa saa 12 jioni badala ya saa 9 ili kuwawezesha wananchi wengi kupata huduma hiyo.
OCD yupo? Yupo. Afande, tutakachokiomba, nataka hawa watu wafanye sales mpaka saa 12 jioni. Sawa? Sisi nitaongea na Manoji, nitaongea na, and you should not close. If you close, na kuweka ndani. Take my word.
Haya, katika kutatua zile changamoto ambazo zipo, Waziri Hussein Bashe anakiri kwamba katika mchakato huo wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku changamoto zipo, lakini changamoto hizo ndio kama hivyo zimetolewa ufafanuzi namna ambavyo zinafanyiwa kazi. Miongoni mwa watu ambao tunao katika mjadala huu ni Timothy Mbaga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania. Karibu sana Mbaga.
Asante sana, asante sana.
Naam, na pia tutakuletea sehemu ya mahojiano tuliyofanya na mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini TFRA, Stephen Ngailo. Lakini kabla ya kumsikiliza mkurugenzi Mbaga, licha ya changamoto hizi ambazo zinatajwa, kama mdau wa kilimo ama kama wadau wa kilimo, mnaona tija kiasi gani kwenye hatua hii ya serikali ya kusambaza ama ya kutoa ruzuku kwenye mbolea?
Ya, kwanza niwashukuru sana kwa kunikaribisha na nawapa heri ya mwaka mpya, manake hatujaonana mwaka huu.
Naam. Kabisa, karibu sana.
Kwa kweli tija ni kubwa sana kwa sababu kama isingekuwepo ruzuku sijui tungefanyaje. Yaani mbolea haikamatiki. Kumbuka hii bei ya ruzuku ambayo ipo sasa hivi baada ya mbolea kuwekewa ruzuku inalingana kabisa na bei iliyokuwa ya juu sana ya mbolea kipindi ambacho hapakuwa na ruzuku. Yaani tulikuwa tunanunua mfuko wa mbolea kwa bei ya juu sana shilingi 70,000, lakini ilikuwa ni shilingi 50,000. Ikizidi sana hapo ni 70 hapo. Sasa fikiria kwamba hii 70 ambayo ndio wakati tulikuwa tunasema ni very expensive ndio ambayo imeshalipiwa nusu 50%. Kwa maana kwamba mbolea sasa hivi ni 120,000, 30 mpaka 140,000. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kama ruzuku hii isingekuwepo. Tungekuwa na crisis kubwa sana. Kwa hiyo tija yake ni kubwa sana, na tatizo tu kumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu mbolea imekuwa ni hot cake kwenye sekta ya kilimo kwa Afrika nzima, actually kwa dunia nzima. Kwa hiyo naona hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anazungumza habari ya watu kutorosha mbolea kupeleka kwenye nchi jirani. Kuna nchi zingine ambazo pengine ruzuku yake haijakaa sawa sawa au ipo lakini sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kunakuwa na hizo movement za mbolea kwa sababu imeshakuwa ni bidhaa fulani adimu. Lakini nimefurahi kumsikia waziri wa kilimo akizungumzia swala la kwamba kwanza anakiri kwamba kuna changamoto. Na anaelezea namna gani ambavyo zile changamoto wanaweza kuzifanyia kazi. Labda tutakapojadili mbele ya safari tutaweza kudadavua vizuri hili swala. Yeah.
Na kutoa maoni
Lakini kwa kweli tija ipo kubwa, na isingekuwepo ruzuku sijui sipate picha kwamba kilimo kingekuwaje kwa wakulima. Yeah.
Sasa yapo mambo ambayo yanahitaji majibu na yamekuwa ni kilio kwa Watanzania, wakulima wa Tanzania. Lakini pia ni muhimu kujua kwa sasa hivi hali ikoje baada ya changamoto hizi, kwa sababu uzuri ni kwamba changamoto hizi pia zinawafikia hawa viongozi. Na hili swala la kutorosha mbolea nje ya nchi ambalo pia amelizungumzia Waziri Mkuu, tunatamani kujua ufuatiliaji unaendeleaje, lakini pia kuna swala la madalali kuwa wachache ama watu hawa ambao wanauza mbolea ya ruzuku, mawakala tuseme hivyo.
Mawakala.
Lakini pia mfumo huu ambao unatumika hivi sasa unaonekana una changamoto nyingi. Kwa hiyo ni muhimu pia kuona namna ambavyo wanaurahisisha ili kuweza kuwahudumia vizuri wa Tanzania, wakulima wa Tanzania. Ni miongoni mwa mambo ambayo tumetamani kuyajua kutoka kwa mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ambaye hapo awali alizungumza na mwenzetu Emmanuel Kalemba kule mkoani Njombe.
Nataka uniambie hali ya upatikanaji wa mbolea mpaka hivi sasa ikoje?
Asante. Naitwa Daktari Stephen Ngailo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kuhusu swala la upatikanaji wa mbolea hapa nchini, kimsingi upatikanaji wa mbolea nchini ni mzuri, ni wa kuridhisha kwa kiasi kikubwa, na katika mizania ya mwezi uliopita tuko 90% ya mahitaji ya mwaka mzima, kwa tuko vizuri sana.
Na hata katika ziara hii tuliopita katika mikoa tuliopita Nyanda ya Juu Kusini, Rukwa, Songwe, Mbeya, Ruvuma, hata Njombe pia, mbolea, upatikanaji wa mbolea ni wa kuridhisha kwa kiasi kikubwa na ni karibu mbolea zote. Changamoto ni ndogo pia ni mbolea inaitwa Ken, ndio kidogo sio nyingi kivile kama ambavyo tulitarajia, lakini hiyo mbolea na mwishoni mwa mwezi huu au wiki ya kwanza mwezi unakuja hiyo mbolea itaingia. Kwa hiyo kimsingi upatikanaji wa mbolea ni wa kuridhisha kwa kiasi kikubwa, na tunaamini mpaka kufika mwisho wa mwaka huu au mwisho wa msimu huu tutavuka lile lengo kwa zaidi ya 100% ya mahitaji na upatikanaji wa mbolea tutakuwa tumeshavuka, kwa sababu hivi tarehe 25 nategemea zaidi ya tani 35 zitaingia. Kwa na pia tarehe hiyo wiki ya mwishoni wa mwezi huu au wiki ya kwanza mwezi unaokuja zaidi ya karibu tani 10,000 za keni zitaingia na mbolea zingine pia zinaendelea kuingia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na kwa swala la upatikanaji. Na zaidi ya hilo pia viwanda vyetu vya ndani pia vimeendelea kuzalisha mbolea. Kuna kiwanda ambacho kiko pale Dodoma cha Itracom kimeanza tayari uzalishaji wa mbolea za kupandia na kukuzia. Kiwanda chetu cha Minjingu pia nacho kinaendelea na uzalishaji. Kwa hiyo kimsingi ni watoe wasiwasi wananchi wakulima kwamba upatikanaji wa mbolea sio tatizo kwa sasa. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi huo.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watu kuficha mbolea na wengine kusafirisha nje ya nchi. Hii pia mnakabiliana nayo kwa namna gani?
Kimsingi huyu anayeficha mbolea ni kujisumbua, kwa sababu sisi katika mpango wa ruzuku, ruzuku inaenda baada ya mkulima kununua mbolea. Kwa hata akificha ataenda kuuzia wapi? Na nashukuru kwamba tumeshashirikisha viongozi wa ngazi ya mikoa, hata ngazi ya wilaya pia, tusaidiane kulisimamia swala hili, kusiwepo na mtu ambaye anajitahidi kuhujumu mpango huu wa ruzuku. Na hata pia kwenye swala la utoroshaji pia nashukuru wale waliojaribu kutorosha mbolea walishakamatwa. Zaidi hiyo ilionekana kule Songwe, wale wote walishakamatwa. Zile kulikuwa na mifuko 400 na kitu, yule wa kwanza kabisa alikamatwa, na yule mwingine alikuja mifuko karibu 200 na alikamatwa, na yule alikuwa na mifuko 40 zaidi ya 40 pia mifuko yote ilikamatwa. Japokuwa wapo wanaopita njia za panya, lakini tumeomba ndugu zetu viongozi walioko kwenye hizo pembezoni kwenye nchi mikoa ya mipakani watusaidie kulisimamia hilo kwa ukaribu kwa kutumia vyombo vya dola ambavyo wanavyo. Tunaamini kwamba tutafanikiwa. Na zaidi sana pia hata wakulima pia naomba pia nawe walinzi katika swala hili, kusiwepo na mtu ambaye anajaribu kuhujumu mfumo huu kwa kujaribu kuiba na kutorosha mbolea nje, kutorosha mbolea nje ya nchi. Kimsingi ni wasihi sana Watanzania wenzangu wote tuende au lengo letu ni kunufaika na mpango huu wa ruzuku na kuhakikisha kwamba mkulima wa Tanzania ndiye ananufaika kwanza, na kama kuna mtu anataka kusafirisha mbolea nje ya nchi, kwa utaratibu upo na hatujazuia kutoa vibali vya kusafirisha mbolea nje ya nchi, ila natakiwa afuate utaratibu. Atakayejaribu kutorosha, mkono wa dola yani hata ukwepa mkono wa dola. Kwa hiyo nitoe rai wasijaribu kufanya hivyo, kwa sababu waliojaribu walishakamatwa.
Na pengine changamoto ya uhaba wa wasambazaji wa mbolea hii inaathiri vipi pia mnyororo mzima wa usambazaji mbolea?
Ni kweli kumekuwa na uhaba wa wasambazaji, na hii ni kwamba mawakala wengi tuliowasajili zaidi ya 3,000 tumewasajili nchi nzima, lakini wanaosambaza mbolea ni wachache. Sasa hili imeathiri kwa kiasi kikubwa usambazaji wa mbolea katika maeneo ya pembezoni. Hata hivyo, nishukuru kwamba serikali imechukua jitihada zingine za kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kutumia vyama vya ushirika na hata pia makampuni yenyewe kuyaelekeza kupeleka mbolea katika maeneo hayo. Na nishukuru pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaelekeza wakuu wa mikoa kuratibu swala upatikanaji usambazaji wa mbolea katika maeneo yao, na pia nashukuru kwamba hata waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pia ameendelea kulikazia hilo. Viongozi wa mikoa na hata ngazi ya wilaya tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mbolea zinafikia wakulima, kama kila mkulima ananufaika na mpango wa ruzuku ambao serikali imetoa.
Na mwisho kabisa, pengine kutokea kwa hizo changamoto, pengine kuna mabadiliko yote katika mfumo ambao ulianza kutumika awali mpaka sasa hivi?
Maboresho kwenye mfumo yameendelea kufanyika, na nashukuru kwamba tulivyoanza kulikuwa na changamoto ya mfumo, lakini kwa sasa mfumo umeboreka, umeimarika kwa kiasi kikubwa, na pia kwa tulikopita Wadau wetu wanashukuru kwa mfumo umesaidia sana kwenye swala la usimamizi na utoaji wa mbolea za ruzuku. Tunaamini maboresho bado yanaendelea.
Ni Stefan Ngailo, mkurugenzi wa TFRA, akizungumza na mwenzetu Emmanuel Kalemba kule mkoani Njombe. Mbaga, wadau wa kilimo tunakuwa mstari wa mbele ama tunakuwa muhimu sana katika kutoa maoni ama kushauri nini ambacho kinapaswa kufanyika, kwa sababu tunajua hali halisi ya wakulima wetu hapa nchini. Na tumeona pia kwa upande wa serikali namna ambavyo wamezungumzia jitihada wanazozifanya, lakini changamoto hizi ambazo unaziona kwanza unaona zinaathiri kwa kiasi gani wakulima na nini ambacho pengine serikali inaweza kwenda mbali zaidi kufanya kwa ajili ya kuzitatua?
Ya, ukimsikiliza mkurugenzi wa TFRA, hata mheshimiwa waziri na sisi wenyewe tumefuatilia kwa karibu sana swala la mbolea kila wakati, kila siku. Actually changamoto kubwa sio upatikanaji wa mbolea. Kama alivyosema mkurugenzi pale, sasa hivi tuna mbolea ya kutosha tu karibia 90% na inaweza ikapindukia pale. Kwa hiyo presence ya mbolea ndani ya nchi ipo ya kutosha kabisa. Lakini tatizo kubwa ni kwenye usambazaji. Na actually kwenye usambazaji shida kubwa ni kwamba mawakala hawana mitaji ya kusambaza mbolea. Yaani huo ndo mzizi kabisa uliopo pale. Yaani unapewa assignment ya kusambaza mbolea ambayo labda inahitaji uwe na milioni 500, 600, bilioni 1, milioni 180, milioni 50 hizo. Alafu wewe huo mtaji huna. Hapo ndipo tuna shida, na inabidi sasa tuangalie namna gani ambavyo tunaweza, hasa mabenki yetu yanaweza yakashiriki katika kuhakikisha kwamba mawakala wanakuwa na mtaji, kwa sababu jinsi inavyofanya kazi labda pengine haijaelezwa kwa faida labda ya watazamaji, ni kwamba mategemeo ni kwamba kwa sababu hii ruzuku hawapewi mawakala, yaani mawakala hao wanaosambaza mbolea sio wanaolipwa ile ruzuku.
Kwa maana ya kuwakopesha. Wanapewa kina nani?
Wanaolipwa hiyo ruzuku na walio na contract na serikali ambao wanapata hiyo ruzuku sasa. Yaani mfuko kwa mfano ni 140,000, lakini mkulima anabidi aununue kwa shilingi 70,000. Alafu serikali iongezee 70,000. Sasa ile 70,000 inayoongezewa kwa serikali hapewi wakala, anapewa yule mwagizaji mkubwa aliyokuja. Kuna makampuni makubwa ambayo yameingia mkataba na serikali yanaleta hiyo mbolea, alafu ndio hiyo mbolea ikishapata kwa mkulima ndio makampuni yanalipwa.
Kwa maana ya kutoka nje ya nchi.
Sasa hayo makampuni hayo hayana uwezo wa kusambaza moja kwa moja yenyewe mpaka kwa wakulima, wanaagiza kutoka nje.
Unamaanisha wanaagiza kutoka nje ya nchi.
Hayo makampuni sasa inabidi yawape mawakala, mawakala wakasambaza ile mbolea. Sasa kuna baadhi wachache mawakala ambao wameaminiwa na hayo makampuni.
Kwa hiyo hawa mawakala wanakuwa na mkataba na hayo makampuni.
Wachache. Nadhani katika mawakala 3,000 tulionao hawazidi hata 10%. Hao sasa wameaminiwa, wanapewa mzigo mzima bila kulipia kitu, wanaenda nauza, alafu wanapata na cha juu cha kwao pale na kila kitu. Wameaminiwa hao kama wakala, na ndio maana ya wakala actually. Lakini majority sasa, asilimia zaidi ya 95 ya mawakala wao inabidi waende kwa hayo makampuni wainunue mbolea by cash. Kama ni 120,000 mfuko, anatoa cash 120,000, anampa kampuni yule mtu wa kampuni.
Ananunua yeye kama yeye.
Alafu anakwenda kumuuzia mkulima shilingi 70,000. Alafu anasubiri yule kampuni akishalipwa ile hela na serikali, naye ndo anaipata ya kwake pale. Sasa hiyo inahitaji mtu mwenye mtaji. Kwa hiyo ina maana kwamba operation, mtaji unao operate ni ule wa wakala. Kwa hiyo sasa mawakala wanapokuwa hawana mitaji ile mizuri ya kutosha, wanakuwa wanashindwa. Ndio maana unaona zoezi la suasua mpaka serikali inabidi ingie kati, saa nyingine ihakikishe kwamba inatumia hata magari ya jeshi na nini kusambaza na kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba hapa ni kwamba tungekaa kama nchi tukaangalia namna gani ambavyo na wale, na kuna mawakala na huu mfumo uko hivyo kwa sababu kuna mawakala wengi sana ambao sio waaminifu. Yaani mimi kama kampuni kubwa kumpa mtu mzigo wa bilioni 1 alafu simuelewelewe vizuri ni ngumu. Kwa hiyo tuangalie sasa namna gani labda ifanyike sieving vizuri ya kuwachuja kuona wale, alafu au pengine wapatiwe mitaji au. Kwa hiyo hilo ni moja ya matatizo makubwa sana ambayo na kingine ni kwamba pamoja na hayo pia hawa mawakala kwenye mwaka 2015 16 walisambaza mbolea yenye bilioni nyingi sana.
Lakini mpaka sasa hivi hawajalipa kwa sababu kuna udanganyifu ulifanyika sana kipindi kile, kiasi kwamba serikali ikaingilia kati na PCB ikaingia kati, wakasimamisha malipo kwa mawakala wote Tanzania nzima, kwamba hata kama ulikuwa unadai bilioni 1, milioni ngapi ngapi, wote walisimamishiwa mpaka uchunguzi ufanyike. Na hilo zoezi limechukua muda mrefu, karibia mwaka wa 8 sasa. Kwa hiyo kuna capital yao pia imekuwa tied pale kwenye huo mfumo, mpaka sasa hivi hawajalipwa. Jana pia nilikuwa nawasiliana nao, wakasema bado sasa hivi CAG ameshamaliza mambo yake na hili swala liko Wizara ya Fedha. Lakini serikali iko willing kulipa na mambo yote yameshakamilika vizuri, nadhani watalipwa very soon. Lakini tunatoa wito kwa kutumia kipindi hiki pia kwamba wafanye walipe ikusudi waongezee, kwa sababu kwa kilipo hiyo hela nadhani wadai karibia bilioni 30 na kitu, wakilipwa hizo fedha zitawasaidia katika mitaji yao kuweza kufanya cooperate na kusambaza mbolea.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni moja ya matatizo makubwa kabisa ya ukosefu wa mitaji, na benki zinaweza zikasaidia kwenye ile eneo. Watu wanaweza wakawa wanakopeshwa hela na benki kwa kutumia dhamana mbalimbali na mikopo mbalimbali ili kusudi waweze kuoperate na kusambaza hizo mbolea.
Kwa mantiki hiyo unaona itakuwa ni uamuzi wa busara kwa serikali kufanya yenyewe sasa manunuzi ya jumla, bulk procurement ya mbolea, na yenyewe sasa ndio ikafanya hiyo kazi ya kuitoa kwa mawakala. Inawezekana?
Inaweza ikafanya, serikali inaweza kufanya chochote, lakini ukiangalia mifumo yetu ya kiuchumi, mara nyingi serikali kuingia kwenye biashara kama hizo haifai sana. Ni muhimu sana kila kitu kikacho kioperate kwenye private sector kikaekwa mipango mizuri. Serikali ilikuwa inafanya huo mfumo miaka ya zamani, nakumbuka uchumi wetu wa ujamaa na kujitegemea na viwanda vya mbolea vilikuwa vya serikali na kila kitu. Lakini sasa nadhani tumeshatoka huku kwenye uchumi wa namna hii ambao na serikali kazi yake ni kutoa miongozo na kukusanya kodi na kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa vifanywe na sekta binafsi ili kusudi kuleta mzunguko wa fedha katika jamii na vitu kama hivyo. Kwa sasa hatutegemei sisi kama sekta binafsi kuencourage tena serikali ianze kufanya hivyo. Walianza hapa katikati, lakini nadhani kwa hata kwa awamu hii sasa hivi ya Mama Samia ameshalizungumzia swala hilo, swala kwamba hebu tujitoe huko kwenye kufanya biashara, tutoe huduma na kutengeneza sera na kusimamia mipango. Kwa hiyo hilo, lakini kuna swala jingine ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amelizungumza hapo.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo mbolea inatoroshwa mipakani. Hili swala nalo pia linauma sana, kwa sababu nchi kama nchi imejifunga mkanda kutoa ruzuku kwa watu wake, alafu nchi nyingine ya pembeni inafaidi ile ruzuku, kwa sababu unaweza kutoa mbolea kuipeleka kwenye nchi ambayo haijatoa ruzuku, maana yake ni kwamba sisi tunawapa ruzuku hao wa nchi jirani. Sasa hili swala huwa linauma sana, kwa hiyo ni muhimu sana likasi. Lakini ukiliangalia kwa upana wake kama nchi ni lazima, na nchi kwa mfano kama Tanzania ina ushawishi mkubwa kwenye nchi za SADC na ina ushawishi mkubwa kwenye nchi za Afrika Mashariki, tungelizungumza hili swala kama regional bloc. Tuangalie, tukubaliane kama wanavyofanya nchi za Ulaya kwamba European Union imeamua kabisa kwamba watu wetu tunatoa ruzuku, na sisi kama East Africa, kama Afrika Mashariki au kama nchi za SADC tungekaa tukakubaliana kwamba wananchi wetu tunawatoa ruzuku ya mbolea kwa kiasi cha 50%, ili kusudi wewe ukipeleka mbolea Malawi ukapeleka Kenya hutapata cha tofauti. Sasa utapata hasara kwa sababu utakuwa na huduma za usafiri na kila kitu. Kuzuia hii, kwa sababu nchi moja ikiwa inatoa ruzuku alafu nchi nyingine haijatoa ruzuku na mipaka yetu iko porous, ni shida. Ni lazima kutakuwa. Mimi na bahati nzuri au mbaya nakaa kwenye kijiji changu kiko mpakani wa Kenya na Kenya, nilikuwa naona ikitwist tu product, yani kwa mfano hata mafuta haya sisi, mimi nakaa kule nani mkoa wa Kilimanjaro, kijiji changu kiko mpakani kabisa. Yani kule Kenya kushakuwa na mafuta ya bei chini, utaanza kuona movement zile.
Maeneo ya Mwanga kule.
Yani unaanza kuona hizo. Yani kwa hiyo lakini kama mkikaa mkikubaliana kwamba nao tutatoa ruzuku Kenya na toa, yani nchi zote mnazo nani kwenye region. Haya masuala ya magendo magendo pia yataisha. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye region level ili kusudi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini na hii mifumo yenyewe pia Mheshimiwa Waziri naona pale ameelezea kwamba wanauboresha. Kweli tunahitaji kuboresha, kwa sababu ukiniuliza mimi ninaweza nikasema kwamba swala la ruzuku linatakiwa liwe swala endelevu, lisiwe swala kwamba labda mwaka huu tu alafu tuna, hapana, liwe swala endelevu. Tufanye ruzuku ya kilimo kama walivyofanya wenzetu wa nchi zilizoendelea kwamba ruzuku ni endelevu, na sisi tufanye. Kwa hiyo ni lazima tujenge sasa mifumo mizuri. Na sisi kama Baraza la Kilimo, of course sasa hivi kwa sababu hatuna fund, lakini tulikuwa tumeahidi kwamba pengine kwa kuisaidia serikali tunataka tuandae na kwa kushirikiana na TFRA tufanye utaratibu wa kufanya utafiti kufanya evaluation kwa kipindi hiki ambacho tumeoperate kwa mwaka mzima.
Ndio.
Tuanze kuona ni wapi kwenye mapungufu na namna gani tuishauri serikali, kwa sababu tunaona kwamba hili swala linatakiwa liwe endelevu. Tuweze kuona kwamba hapa pana shida iko hivi, shida iko. Ukianza kitu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni lazima kuwe na mapungufu. Nilikuwa namsikiliza Nyerere alisema kwamba China walivyotengeneza trekta kwa mara ya kwanza, walivyoliwasha lilirudi nyuma. Lakini yule rais akamwambia hata msiogope, hebu jaribuni, kilichofanya irudi nyuma mnaweza mkakifanya ikaenda mbele. Kwa hiyo ukianzisha mfumo kwa mara ya kwanza lazima uwe na mapungufu. Lakini lazima uangalie namna gani ya kukabiliana na hayo mapungufu. Lakini kwa kweli mimi ukiniuliza mimi, na tumefuatilia sana, kinachokwamisha usambazaji wa mbolea ni mitaji midogo ya mawakala, kwa sababu lazima ile mbolea wengi wainunue, alafu wakawapatia wakulima, alafu wasubiri ruzuku, ule bosi wao akilipwa ndio na wenyewe walipwa. Sasa hiyo inahitaji capital. Sasa unapokuwa huna capital ndio ugomvi unapoanzia pale. Yes. Yeah.
Sasa.
Unadhani mfano benki hizi ambazo zina udau mkubwa wa masuala ya kilimo zinaweza kusaidia katika hili kwa namna yoyote?
Ninafikiri benki zinaweza kusaidia katika hili kabisa kwa 100% na kwa sababu kama mimi nimeshapata tenda yangu ya kusupply nani, alafu najua serikali italipa kwa 100%, basi ninaweza kupeleka zile mikataba vizuri na benki kule ika finance. Unajua ukiweka setting vizuri unaweza ukafanikiwa. Kama benki nayo ina uhakika nayo mifumo kwamba kweli hapa watalipa. Na ndio maana tulikuwa tunasisitiza kwamba zile fedha ambazo mawakala walikuwa wanadai ni muhimu zikalipwa ili kujenga confidence. Unajua wakati mwingine unasema kama ilitokea kipindi fulani sasa mpaka sasa hivi hamjalipa hivi kweli ya kwangu italipwa. Lakini uki clear hizo kama hivyo na ukatoa maelezo kwamba kimechelewa kwa sababu 1 2 3, lakini ile haitajirudia tena kwa sababu ya hii, confidence itakuwepo. Kwa hiyo hiyo nadhani kama benki zikikaa vizuri pamoja na serikali na mawakala, kwa sababu mkulima yuko pale yuko ready kupokea ile nani. Na sasa hivi ukiangalia mazao yana bei za vyakula vimepanda na nini, kwa hiyo masuala ya masoko na nini hayasumbui sana. Bei ni nzuri sana kwa sasa hivi tunavyozungumza na nini. Kwa hiyo inawezekana sana kama tukikaa pamoja tukachora, tukakaa kwenye meza pamoja na mabenki na mawakala, kila wakala ni mipango tu mizuri. Usiona mawakala M-Pesa huko umeshasikia wakisumbuka wako karibia milioni nzima sasa hivi nchi nzima. Hakuna shida kwa sababu kuna mifumo ambayo imekaa imekuwa trusted na ina operate tu vizuri. Yeah.
Vipi kuhusiana na matumizi ya hii mbolea ya ruzuku ambayo inatolewa kwa wakulima? Nini maoni yako, unaona inatumika kama ilivyokusudiwa?
Yeah, inatumika japokuwa najua kuna challenge ndogo ndogo. Juzi mimi nilikuwa nimefiwa Moshi, nilikuwa nimekuja jana actually.
Pole sana.
Ya mdogo wangu alifariki na nilikuwa kwenye mazishi kule. Sasa kuna mdogo wangu mwingine huwa anafanya kazi ya kilimo. Analima sana mazao ya vitunguu na nini na mboga mboga. Nilikuja nikamuuliza hivi unapata usumbufu wote katika kupata mbolea? Siku hiyo alikuwa ameenda kuchukua mifuko 20. Nikasema usumbufu hakuna. Lakini kuna shida moja, kuna watu ambao wameandikisha kwamba wana mahitaji yao, lakini uwezo wa kuzinunua zile mbolea hawana. Unakuta mtu anataka mifuko 20 ambao 70,000 70,000 milioni 1,400,000, lakini hana hiyo hela. Kwa hiyo anachokifanya anamtafuta mtu mwingine ambaye ana hela lakini labda hajaandikisha kwenye mfumo. Kwa hiyo yule mtu ndo anamtopu pale, alafu ananunua mifuko. Ile mifuko badala ya kwenda kwa yeye inakwenda kwa huyo mtu mwingine. Lakini sisi kiuchumi na kwenye kilimo hatuoni kama ni tatizo kubwa, kwa sababu tunachotaka sisi mbolea iingie ardhini izalishe. Kwa hiyo huyu mbolea alikuwa achukue mbaga akaweka kwenye udongo, lakini hakuchukua ila akachukua good luck. Lakini amekwenda kuipeleka pale pale kwenye udongo ili kusudi izalishe.
Haijalishi katumia mbaga.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutasema udongo tulikuwa tunataka tupate magunia 20, umetoa yeye, umetoa kwa sababu ya mbolea. It doesn't care kwamba nani aliiweka. Kwa hiyo ukiangalia hiyo kwamba huyu aliandikisha akashindwa kununua, lakini akanunua mwingine, lakini akaenda kufanya kazi ile ile. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kweli mbolea inatumika. Inatumika sana, wakulima wanaitumia, lakini kuna hizo discrepancies ndogo ndogo ambazo unakuta wakulima wengi wanashindwa hasa hiyo kidogo inaongeza kwa sababu huyo na kuna wengi wanaofanya hiyo biashara ambao kama ni kama biashara bwana wanategemea bwana nani una kibali wewe umeshashindwa basi nikuongezea hapa 5,000 kila mfuko mimi nichukue. Inachukuliwa inaenda. Lakini pia kuna haja ya kuangalia hiyo mifumo ili kusudi, ndio maana waziri pale nadhani ile swala ya vidole na nini na inaenda kujaribu kuhakikisha kwamba ili kusudi mtu aandikishe kile ambacho anakipata kweli, kwa sababu kuna wakati mwingine changamoto nyingine ambayo nilinotice, unafika kweli na kila kitu kipo sawa, lakini wakala anakuambia bwana nishamaliza. Nishamaliza sasa inabidi tena tusubiri kidogo, imeisha, nasubiri nilete tena nyingine.
Imeisha.
Kwa hiyo unachukua katika mifuko, labda utakuwa kuchukua mifuko 20, ukaenda ukachukua mifuko 10, ikabidi mifuko mingine 10 uisubirie.
Sasa unaweza kukuta amechukua mtu mwingine ambaye mifuko mingi zaidi ambaye alikuwa hahitajiki kuchukua, labda pengine alikuwa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo, lakini kwangu mimi naona changamoto ndogo ndogo hizo, sio kubwa sana za msingi.
Unaona wananchi wanajua kweli pa kupata hii mbolea ya ruzuku ni kwamba ni wapi inapatikana?
Ya, kwa sababu kila maeneo ambapo wameandikisha, ndio maana hizi database alikuwa anazungumzia waziri, kila maeneo kila mtu anajua kwao ni eneo gani ambalo wanaandikisha. Kwa mfano ukienda kijijini anajulikana wakala ni nani, lakini sasa shida ndio hiyo, ni kama nilivyosema, wakala pale anakuambia labda mimi nina uwezo wa kununua mifuko 1000. Inakuja 1000 kisha ileta pale mpaka asikilizie tena mambo yake yaende vizuri na nani alete tena mingine, lakini angekuwa na mtaji mkubwa angewaletea wote kwa wakati mmoja. Yeah.
Uligusa ushiriki wa mabenki. Mwaka 2012 ilianzishwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Nadhani sasa inaweza tukaona sasa na wenyewe wanaingia kwa kiasi kikubwa katika eneo hili kuweza kuwezesha na kuisaidia serikali kufanikiwa katika eneo hili la usambazaji wa mbolea.
Ya, inawezekana na changamoto iliyoko pale TADB ni mitaji tu. Mtaji wa ile benki sio mkubwa kulinganisha na mahitaji ya kilimo kwenye nchi. Kumbuka kwamba wale wanaangalia kilimo cha mazao, wanaangalia mifugo na uvuvi.
Yeah.
Na hizo vitu vinahitaji huge amount. Mbolea tu yenyewe tayari hapo. Tena labda ulisema bilioni 150. Actually Mheshimiwa Rais pale wa kipindi kile cha 88 aliahidi kuongeza tena zaidi, angalau ifike angalau mara mbili yake. Kwa hiyo ukiangalia ni transaction kubwa tu. Mbolea tu peke yake inaweza ikawa inahitaji labda 400 billion. Sasa hiyo ukiingiza tu kwenye nani benki finance hiyo system tayari kama una collapse inaenda kwenye mbolea, lakini inatakiwa ifanye mbolea, ifanye na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kama tunataka kuiweka kwenye benki ya kilimo, ni lazima serikali ikaifinance ile benki, iongezee capital yake kubwa, iweze kuoperate hata kusaidia hii mifumo ya mbolea, ingeweza ikasaidia sana. Tena hata kwenye hilo tu ingekuwa na, kwa sababu wengi wanalalamika kwamba pengine labda hii benki sasa wanaokopeshwa ni wachache, lakini kama ikiingia kwenye ruzuku maana kila Mtanzania ataonja matunda ya hiyo benki. Lakini iwezeshe mtaji mkubwa, iweze kufanya kazi kwa karibu na mawakala, alafu tufanye hizo operations.
Sawa sawa. Basi Mbaga, tunashukuru sana. Na kwa kumalizia sasa, una ushauri gani kwa wakulima na pia mamlaka za serikali katika hili jambo ambalo tuko nalo sasa hivi la upatikanaji wa mbolea?
Mimi kwanza nilikuwa naomba kabisa kwa dhati, kwa niaba ya Baraza la Kilimo na kwa niaba ya wadau wote, wale mawakala ambao hawajalipwa fedha zao, please, kama Wizara ya Fedha, mpaka nasikia swala liko Wizara ya Fedha, wafanye kila iwezekanalo wawapatie, kwa sababu itasaidia sana katika kujenga mitaji yao. Lakini cha pili nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, wafanyabiashara, jamani, tusivushe hii mbolea kuipeleka nje. Serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kilimo kile, hii nchi ni basket ya chakula, tunasaidia sana sisi wenyewe hata na majirani zetu. Kwa hiyo unapovusha ni kwamba unaenda unahujumu kilimo cha Tanzania. Kwa hiyo wajitahidi sana wasifanye hivyo. Lakini vile vile hili swala la mitaji kwa mawakala kwa ujumla wake liangaliwe vizuri, ikiwezekana wachujwe vizuri.
Ndio.
Wale ambao wanaonekana sio waaminifu wawekwe pembeni, wale ambao ni waaminifu wapewe kazi ya wakala kama logic yake inavyotakiwa. Unajua wakala manake hiyo mali si yako wewe, unamsaidia mtu. Kwa hiyo wapewe hizo mizigo by credit, waende wakauze, alafu warudishe fedha na wapate majini zao zile kama mawakala wengine ambao wanaoaminiwa, ili kusudi mifumo ifanye, kwa sababu tunataka hii mifumo iwe endelevu, ruzuku iwe ni endelevu. Na actually tuko kwenye kilimo, lakini kuna mazao mengine hata kwenye mifugo tuwe na ruzuku, kwenye uvuvi pia tuwe na ruzuku, lakini kwa tuwe na mifumo mizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba. Alafu cha tatu na cha mwisho pengine niwaombe wakulima wenzetu waendelee kutoa ushirikiano kwa pale ambapo inavyotakiwa. Ukiambiwa ujiandikishe, ukiambiwa ufanye nini, fuatilia vile vitu kusudi fanya mfumo ukawa mgumu. Tufuate kama tunavyoambiwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nafikiri pengine tunaweza kushare, lakini pengine kama tutapata nafasi sisi kama Baraza la Kilimo na Fedha tutafanya pia evaluation ya huu mfumo ili tuweze kuishauri serikali vizuri na kwa busara zaidi kusudi mfumo uweze kuwa na manufaa zaidi kwa wakulima wa Tanzania. Yeah.
Nakushukuru sana Mbaga, asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, ni Timothy Mbaga huyo mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo nchini. Tulizungumza pia na mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini TFRA Stefan Ngailo. Shukuru sana pia kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakomea hapa katika mjadala.